Basi kwa sasa ningependa tuweze kuangazia habari ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti asubuhi ya leo, na naanza na gazeti la The Star. Wameweza kuangazia makadirio ya bajeti, vile bajeti imepangwa pangwa pale, na wale ambao wameweza kufaidika na wale ambao hawajaweza kufaidika. Winners wanasema kwamba TSC wameweza kupokea 5 billion katika mpango wa bajeti ya kuweza kushughulikia walimu wa junior secondary school, wametengewa 5 billion. Political parties wametengewa 900 million. Higher Education Loans Board 3 billion. Universities naona 3.8 billion. KDF pia wamepewa 10 billion ya modernization, alafu secondary schools 700 million ya infrastructure. Parliament staffers 615 million. Hao ni wale ambao wamefaidika, lakini kuna losers, yaani wale ambao mapendekezo yao hayakuweza kutekelezwa kwa bajeti. Kwa mfano DP Rigathi Gachagua office.